Shekhe, mbona una ngoja niwaambie kwanza, nijibu hili la pili. Mimi nafanya kazi na mtu yote. Bumbuli nilimkuta Yanga. Bumbuli hakuwahi kuwa rafiki yangu hata kidogo, na hatukuwa na ugomvi, lakini hatukuwa marafiki. Yeye alikuwepo kwenye mkutano wa kwanza Serena, sisi tulifanyia ukumbi huo au Kivukoni ile nyingine, na alinipokea. From there tumefanya kazi. Yeye akifanya kazi zake za afisa habari, mimi nikifanya kazi za usemaji. Hatukuwa na bosi pale. Mimi nafanya kazi zangu nyingine kabisa, usemaji wa club, mikutano ya kuendesha waandishi wa habari, hamasa kwenye mpira, hamasa ya kwenye... Yeye alikuwa anafanya kazi zake za afisa habari. Hivyo hivyo aliyekuwepo pia nitafanya hivyo hivyo. Mimi sina shida kufanya kazi na mtu. Bumbuli tumefanya almost mwaka mmoja, na nyinyi sijui kama labda ukuwepo, ulikuwa ushakuja kwenye media. Tulikuwa tunakaa mimi na yeye na Bumbuli, tunapiga maneno, tunatandika na mambo yanakwenda vizuri. Hatujawahi kukwazana hata kidogo, hata kwa bahati mbaya. Yaani hata ile kwa bahati mbaya tunakubaliana, tunakwenda kwenye press. Hassan tutazungumza hiki, Haji tutazungumza hiki. Leo media Haji kazungumza hiki, Hassan kazungumza hiki. Basi. Sawa. Mimi naenda pale kama msemaji wa klabu. Sendi kutoa vitumbua vya watu shekhe. Mimi ni mtu very cooperative kwenye kazi. Very very cooperative. Kwa waliofanya kazi na mimi wanajua. Niko very cooperative. Sina shida na mtu yoyote. Nimewapa mfano wa Hassan. Hassan tumefanya kazi vizuri sana pale Yanga, alhamdulillah. Na hata watakao kuwepo wote hao tutafanya kazi vizuri. Interest yetu, ungelisikiza neno langu la mwisho ukalitafsiri walau kwa D moja, maana yake ni kwamba interest ni mpira, sio interest zetu. Hii mambo ya vyeo, nani mkubwa nani mdogo, kwangu mimi nishavuka level hizo. Yaani mimi nikianza kuhangaika nani bosi, mimi sidhani kama level zangu tena hizo. Tuzungumzie mpira, tunaenda kuzungumzia mpira, Young Africans ndio interest yetu. Lishike hili neno mdogo wangu. Interest ni football. Maslahi yetu ni football na Young Africans. Mimi nadhani tuna mahali tunakosea kosea hivi. Tuna wote sisi. Sijui na mimi kwa nini siku hizi wakati mwingine unapata azma hivi. Njia nzuri wakati mwingine ni kupuuza, kutojibu. Tunakosea kuna mahali na tutarekebisha. Kwa mfano, singejibu chochote kuhusu huyo unayemtaja, hata nyie msingepata hiyo nafasi ya kwenda kumhoji. Tungejibu katika level mule mule za kimahakama tu. Kuna vitu vingine vinatakiwa vipite tu. Kuna watu lazima wawepo duniani wanaopinga, wanaokosoa. Lazima kuna kundi hilo liwepo katika kila eneo. Iwe kuna watu kazi yao chochote cha serikali wanakipinga na kukosoa, chochote kile kazi yao. Kwenye mpira, hata kwenye dini huko kuna mashehe anaweza akaibuka tu akasema hapana, huu sio mwezi wa Ramadhani, leo ni mwezi 28, haujaingia Ramadhani au haujaingia mfungo mosi. Hata katika dini ya Ukristo kuna watu kazi yao kupinga tu. Lazima haya makundi tuyavumilie. Hata sisi miongoni mwetu kuna waandishi akilala akiamka anafikiria kupinga tu, na wakati mwingine anamtafuta Haji, sababu Haji ni brand kubwa. Kwa hiyo unapompinga unapata platform, watu wanakujua. Na waandishi sasa hivi wanajulikana kwa sababu ya ukiuliza umashuhuri wake kumpinga Haji. Wapo tu na lazima tuendelee kuwa nao, hilo kundi tusiache. Sasa sometimes tunachokosea tunawajibu. Yako mambo makubwa ya msingi unaweza ukajibu, lakini kuna mambo mengine unaona kabisa unazungumza aidha kwa chuki zake, kwa porojo zake, kwa njaa zake, kwa mhemko wake. Wakati mwingine unasema yallah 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 yallah, unamwacha anajibiwa na watu wengine. Tumejifunza, lakini sitaki nimzungumzie mtu. Yanga ni kubwa sana brother.
Yanga iko zaidi ya next level. Yani Yanga kwenye nchi hii sijui yani unazungumzia kitu gani yani. Nilitaasisi hivi limekaa kama li mto hivi la Lake Tanganyika hivi au ziwa la Nyasa au ziwa, yes, kitu kingine. Yanga ni kama mbuga hivi ya Serengeti. Sita nyuma Yanga sio sasa hivi. Tumepiga hatua sana, hata katika eneo la hamasa tumefanikiwa, tutazidi kuboresha. Lakini shika maneno yangu, in next 2 or imezidi sana 3 years, Yanga itakwenda kuwa champions wa Africa. Shika maneno yangu mimi, simuunyi. Yanga in next 2 or 3 years, Yanga inakwenda kushinda kikombe cha Afrika na kitakuja hapa au tutapewa pale kwa Mkapa. Kwa hiyo hayo mambo ya kutambulisha wachezaji hayo, hata Madrid hawakuanza jana, sisi hatukuwa na hii. Kwa hiyo na sisi kuna labda msimu ujao tutaleta mchezaji mkubwa zaidi mwenye ushawishi mkubwa, tunaweza tukafanya. Yanga ina miradi mikubwa miwili. Huwa namwambia Hersi, ndugu yangu Mangara Tabu na wenzio waliacha jengo pale, ndio legacy kubwa waliofanya, na uwanja kwa wakati ule wa mazoezi na nini, hawakushinda ubingwa wa Afrika. Sasa we legacy mbili hizi ukizitimiza, mojawapo katika hizi, aidha kushinda ubingwa wa Afrika au kuacha legacy ya uwanja pale, utakuwa umetisha, hawatakusahau Yanga milele. Mpaka leo tunamuimba Tabu Mangara Tabu. Unadhani kwa nini? Kwa nini unadhani? Jengo lile, mengine kafanya mengi. Yanga ilikwenda Mabrazil zamani kwenye pre-season na kwenda haya yanofanyika sasa hivi kupeleka timu South Africa si wapi, zamani imefanyika miaka 60 ya 70. Yanga inakwenda Romania, ndio 70s wanakwenda Brazil, wanakutana na Pele miaka ya 70. Kwa hiyo chochote unachofanya hivi sasa, wanamwambia shehe kufanyika, waachie wananchi vitu viwili, ubingwa wa Afrika na kiwanja pale. Kwa hiyo haya mambo ya kutambulisha kama Mbappe hao ni madogo, very minor issue, tutafanya kuliko hayo. Maanake Madrid anatawala dunia, Yanga anatawala Tanzania katika mpira. Sasa lazima tuonyeshe ukubwa wetu, how Yanga is big kwa vitendo. Sawa brother? Lazima, kwa sababu si ndio kazi yao, lazima waseme. Sasa wasiposema watatokea wapi? Lazima waseme. Wanafanya kazi kubwa wote, hata wa Azam nimemuona anafanya kazi kubwa, nimeona hata msemaji wa Ihefu, wote wanafanya kazi kubwa. Lakini kuna neno tu lisikilize vizuri, afu litafakari. Return of the King, mwenye maiki zake mpaka kwenye mpira watu wote watakiwa waseme, huyu aseme, huyu achachuke, huyu nani, lakini kuna mzungumzaji wa mpira wa miguu, I'm back. I'm back. Yes, I'm back. Hakuna unyonge tena. Yaani Yanga hiyo ya unyonge ya kuhangaishwa hangaishwa haipo brother. I'm back tena very strong. Udugu umala, kacholile kachola. Hii ndo Yanga Afrika brother.